Soko letu tulipo, mvua kama inanyesha ni afadhali iliyoko nje, linavuja sana. Tunaomba serikali mtuangalie, tunaomba mtuangalie.
Na kodi wanakusanya.
Mimi hilo serikali sijajua, serikali wanaelewa kama wako hapa watajibia hilo.
Asante Mheshimiwa Mneki. Kwanza nawapa pole wafanyabiashara wa soko la Makongolosi.
Tumsikilize mtaalamu sasa wa halmashauri.
Nawapa pole wafanyabiashara wa Makongolosi. Ni kweli mimi nimeshuhudia ili soko likivuja, sikunyamaza. Nilikwenda kufanya andiko kwa ajili ya kuja kufanya ukarabati. Ukarabati huu ni pamoja na choo cha soko. Kwa hiyo kesho mhandisi wa wilaya atakuja kufanya tathmini ya uvujaji, lakini atafanya tathmini ya choo cha soko ambacho nacho ni kibovu. Kwa hiyo wafanyabiashara wa Makongolosi, serikali yenu inapenda, ndio maana inaongezea na soko lile pale.
Kwa hiyo haya sawa.
Kwa hiyo tupo pamoja.
Mimi natoa siku 30. Siku 30 chama kinatoa. Mwanze kutibu hilo tatizo. Siku 30, kwa sababu kodi mnazikusanya, ni mapato haya mnayakusanya, na ili mpate kodi nyingi msiharibu biashara za wale watu. Wale watu wanaharibikiwa biashara, si ndivyo? Hamtapata zile mnaita nini zile? Nani ushuru, si ndivyo? Hamtapata. Kwa kaeni, andiko ameandika mzee hapa, mlifanyie kazi ndani ya mwezi mmoja na mfanye mkutano hapa, muambie mtatekeleza vipi hayo maagizo ya chama. Sawa?
Sawa,
Kwamba mtaanza kwa awamu hii shingapi, awamu hii shingapi, kama mnaanza upande huu taratibu taratibu, lakini ndani ya siku 30 muanze kufanyia mchakato wa kazi, kwa sababu hatuwezi kuondoka bila majibu hapa.
nimepokea.
Sawa. Kwa hiyo jamani, ndani ya siku 30 wataanza kushughulika na kero moja badala ya nyingine.